Binafsi nilipoleta wazo hili la kumwombea marehemu, wengine hawakufahamu kwa nini. Zipo sababu mbili tatu, lakini moja katika sababu hizo, huyu marehemu watu walimfahamu tu Kibao, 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 lakini leo wamefahamu haswa kwamba huyu si Kibao, huyu ni Albuhri, huyu ni mtu wa nyumba kubwa, huyu ni mtu wa nyumba ya familia ya wanachuoni, naye ni mwanachuoni pia. Na sisi wengine, marehemu Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed, ambaye miongoni mwa wanafunzi wake ni shekhe wangu wa mkoa Sheikh Ali bin Juma bin Wuch, mimi ni zao la mzee huyu, ndiye alinilea toka utoto mpaka hapa. Kwa hiyo Sheikh Hemed sisi ni wajukuu zake, akiwemo ndugu yangu Salisbury pale ni Sheikh wa wilaya Pangani, ni wajukuu zake. Kwa lilipotokea hili tukasema nyumba yetu imepata mtihani, lazima tuungane, tuunganishe familia, lakini na wanachuoni wote wa Tanga, lakini na wakazi wote wa jiji la Tanga, bila kujali itikadi ya dini zao. Tumesikia kauli ya Mheshimiwa Rais juu ya kadhia hii na mengine mabaya ambayo yanaendelea katika nchi yetu. Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kutoa maelekezo mahususi kufanyika uchunguzi wa kina, uchunguzi wa weledi, ili kubaini kundi la watu ambao wenye kufanya machafu haya katika nchi yetu. Mheshimiwa Rais ameyafanya haya kwa mujibu wa katiba ya kuagiza uchunguzi, lakini pia hata kidini. Hadithi ambayo inatokana bin Abbas radhiallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala law yu'ta an-nas bid'awahum ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'ahum lakin al-bayyina 'ala al-mudda'i wal yaminu 'ala man ankar. Lau ingelikuwa watu wapewa tu kwa wanaoyadai, wangelitokea watu wakadai mali za watu wengine na damu za watu wengine, lakini ushahidi ni kwa yule anayedai kwamba kitu ni chake ama damu iliyomwagika ni ya ndugu yake na alifanya ni fulani, lakini walyaminu ala man ankar, na kiapo ni kwa yule ambaye anayepinga jambo hilo. Kwa Mheshimiwa Rais katika hili amefanya kwa mujibu wa katiba, lakini hata kidini pia. Kwa sisi tunampongeza sana. Kwa unaona ni hali ambayo huwa tunapitia, lakini na serikali huwa iko macho, inafanya kazi kubwa. Leo tumeona uuaji wa albino umepungua kwa kiasi kikubwa sana kuliko ilivyokuwa kipindi cha miaka ya nyuma kidogo. Ndugu zangu, sisi kama viongozi twakumbana na mambo mengi sana. Niliposema kwamba tusifumbie macho maovu haya kwenye jamii yetu, na hasa viashiria tunapoviona lazima tuweze kutia wasiwasi kwa viashiria hivyo.
Kushirikiana kwetu katika jambo hili ni mfano mmoja mzuri sana ambao unaonekana na tumeuonyesha. Inshallah Mwenyezi Mungu atuendeleze katika ushikamano wa namna hii, kwani katika jambo hili ambalo limetusanya hapa leo tumehudhuria vyama, lakini vile vile tumeungana na viongozi wa serikali, ndugu wa familia na wengineo. Inshallah Mwenyezi Mungu atudumishe katika jambo kubwa ambalo nitapenda nilitaje ni kuhusia kama alivyotuhusia Mwenyezi Mungu katika mambo mawili. Mungu ametuhusia sana. Jambo la kwanza ni jambo la subira. Mwenyezi Mungu ametuhusia sana kuwa na subira alipotuambia, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat Wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hiyo ndiyo kazi ya Mwenyezi Mungu. Ifika jambo kama hili tuseme hivyo. Hakuna kitu kikubwa zaidi ya kuwa na subira. Wenye subira Mwenyezi Mungu amewasifu sana kwamba ndiyo kitu kikubwa tulichohusiwa kuwa nacho. Mahala pengine ametuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba waswabirina waswabirati ila akhiri alaya, mpaka mwisho. Lakini mwisho wake anasema a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Mungu atuambia waswabirina, wenye kusubiri wanaume, waswabirati, na wenye kusubiri wanawake, ila akhir alaya, walkhashiina walkhashiati wadhakirina Allah ila akhir alaya. Atuambia a'adda lahum Allah, a'adda Allahu lahum, Mwenyezi Mungu amewaandalia watu hao watakaokuwa na kitu cha subra. A'adda Allahu lahum, Mungu ameandaa kwa ajili ya watu hao maghfiratan, msamaha au misamaha mbalimbali, wa ajran adhima, na malipo yaliyokuwa makubwa. Na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie subra yetu hii na mshikamano wetu ulete mafanikio makubwa na ulete kheri nyingi mahala hapa tulipo.
Hili tukio ambalo tumelifanya leo linadhihirisha uungwana na ustaarabu wa Wanatanga. Kwa sisi tuendelee kuwashukuru Wanatanga kwa kuendelea kuwa na subra, lakini zaidi yakini ya kweli ya kumcha Mwenyezi Mungu, ambapo wilaya yetu na mkoa wetu umeendelea kuwa na utulivu. Hii yote ni kwa sababu ya kujua kwamba subra ni ibada. Wanatanga ni watu waungwana, ni watu wastaarabu, ni watu ambao muda wote ni wanyenyekevu na ni wastaarabu wa kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa tuendeleze shughuli zetu tukiwa na uhuru kwamba wilaya yetu na mkoa wetu uko salama chini ya viongozi wetu, lakini nchi yetu iko salama chini ya Amiri Jeshi Mkuu na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.